Kwa majina naitwa Festo Richard Mwailanga, ndo mhasibu wa tawi la Simba Wekundu wa Boda Jeuri ya Pesa. Sisi kama mashabiki wa Simba kupotelewa na ndugu yetu mwanachama mwenzetu ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa katika familia yetu ya wanasimba, hususan kwenye tawi letu. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye anapenda ushauri, anasikiliza ushauri. Kwa yote ya yote yaliyotokea, tunajisikia vibaya kwa sababu tumesikia ni ghafla kumpoteza mwenzetu. Bora angeumwa tungejua jinsi ya kumsaidia mwenzetu. Sasa kwa sababu ya maamuzi yaliyotokea, sisi wote tunabaki na viulizo. Anayejua ni mlengwa na Mungu aliye juu mbinguni. Sisi kama kwa mwenzetu Alex Mbugi tulikuwa na mipango mengi ya kuendeleza tawi letu. Katika mipango hiyo Alex nadhani alikuwa ni kipaumbele katika mipango hiyo ya kwetu ya kuliendeleza tawi letu na kuisapoti Simba popote takapokuwepo. Sisi ni mashabiki wa Simba, lakini sisi ni ndugu. Yaani ndugu sawa na kusema ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Imetuuma sana kwa kuondokewa na Alex ambaye alikuwa ni nguzo. Hadi tunapoongelea hivi tulikuwa na michango yetu baadhi ambayo Alex alishaikamilisha muda mrefu. Kwa ndo kitu chenye kinatuuma hadi muda huu.
Asante. Marehemu amechukua maamuzi hayo, hajaacha ujumbe wowote.
Ndiyo.
Pengine changamoto zinazoendelea kwenye timu kwa sasa inaweza zikawa moja ya sababu ya kupelekea shabiki huyu kujichukulia maamuzi hayo.
Hapana, mimi ninavyojua maamuzi ya upande wa kuhusu klabu yetu yanabaki kwenye klabu yetu, na saa hizi ukizingatia tuko kwenye mapumziko. Kwa hiyo hamna mtu yoyote yule ambaye anaweza kuchukulia maamuzi ya klabu yetu akajifanyia vitu ambavyo vinakuwa kwenye kifamilia, yani vinakuwa kwenye maisha yake binafsi. Sisi tunachokiomba kwa Mungu, marehemu ndo anayojua, sisi hatuwezi kujua, sisi na sisi tumesikia, ila marehemu ndo anabaki na siri yake yeye mwenyewe. Hamna mtu mwingine anayeweza kuiongelea siri ya marehemu, kwa nini amefanya hivi, ila cha kuomba na kukemea kwa vijana wenzetu wote, huyu alikuwa ni kijana, tujitahidi kidogo kuwa unakaa na wenzio, unaweza ukapata ushauri moja mbili tatu. Kuna swala lenye linakuwa linakutatiza, unaweza ukakaa na wenzio wakakupa ushauri mzuri tu ambao unaweza kukusaidia hata kesho. Kwa hiyo litokee kwa mwenzetu, hatuwezi kusema ni Simba.
Matukio sasa kama haya, kama Simba mnayalaani kiasi gani?
Ndiyo. Sisi matukio haya tunayalaani kwa nguvu, na yake ni matukio ambayo hayapendezi kwa jamii. Jamii inatakiwa iwe salama. Wewe ndio maana tumesema unapopatwa na jambo lolote lile, inatakiwa uwe unaungana hata na wenzio ili kupata ushauri. Ili kupata ushauri, unaweza kupata ushauri mzuri ukaufanyia kazi. Kwa sisi kama mashabiki wa Simba, kwa hili tunalikemea kwa nguvu. Hatuzani kama kuna kitu tena kitarudia kingine kama hiki kilichotokea kwa ndugu yetu. Tunalilaani kabisa. Na kulilani kwenyewe ndio maana tunasema sisi kama mashabiki wa Simba pamoja na uongozi mzima wa klabu ya Simba, kwa hili ni pigo kubwa ambalo nao hatukutarajia. Kama Mwailanga ni muhasibu wa tawi la Simba Wekundu wa Boda Jeuri ya Pesa.